Ya ndugu Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu wapenda maendeleo, ni mimi ndugu yenu Juma Omari Sharifu niliyopatikana katika mtaa wa Kibo, kata ya Ubungo, Dar es Salaam, jiji la lawama. Kama huwezi kuamini, muulize mama. Sasa leo nimekuja kivingine. Tunafahamu tunaelekea wapi kwenye uchaguzi mwaka huu 2025, uchaguzi ambao tunategemea kufanyika mwezi wa 10 Oktoba, kwa kuchagua viongozi wetu ngazi ya kata ambayo ni diwani, ngazi ya jimbo ambayo ni mbunge, na ngazi ya taifa ambayo ni rais. Sasa najua pawatokea watu ambao wapo kwa ajili ya kupotosha umma, kuwaongopea si wananchi. Sasa leo nakuja kuelimisha, kukumbusha tumetokea wapi. Jimbo la Ubungo, kata ya Ubungo ni kata ambayo ilikuwa na bahati kubwa sana. Kwanza imetoa meya wawili kipindi viwili tofauti, lakini ni kata ambayo ni kata dhaifu kimaendeleo au maskini kimaendeleo. 2016 mgawanyo wa halmashauri yani Kinondoni na ikapatikana halmashauri ya Ubungo, meya akapatikana, ni mara ya kwanza kupatikana meya kata ya Ubungo. Safari hii pia kata ya Ubungo tuna meya mwingine. Ni jambo la kujivunia kata ya Ubungo kuwa na meya wawili, lakini masikitiko, kata ya Ubungo ni kata maskini, hamna maendeleo, barabara mbovu kabisa. Sasa 2011 mfuko wa jimbo, serikali ya Mapinduzi, Mheshimiwa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete 2010 alianzisha mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo huu haukuwepo miaka nyuma, lakini Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alianzisha mfuko huu kwa ajili ya kuchochea maendeleo kila jimbo. 2011 akapata bahati Mnyika akiwa mbunge jimbo la Ubungo. Serikali ya Mapinduzi haikuona choyo kusema kwamba labda huu kusema ni kwa mpinzani basi tumnyime. Hapana, serikali ya Mapinduzi ikatoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Ubungo, lakini hawa viongozi wapinzani hawakutenda haki, zile fedha hawakusimama vizuri. Katika mtaa Kibo ilitengwa shilingi milioni 4,500,000 kwa ajili ya kivuko cha waenda miguu, lakini ile fedha ililiwa na viongozi wao. Kata alikuwa diwani ambao ni Jacobo na mbunge alikuwa Mnyika. Ile fedha ililiwa kwa sababu ilijengwa chini ya kiwango. Lakini pia nilikuwa mshukuru Mnyika kwa sababu kile kivuko alikuja kukagua na alikataa kwamba kilijengwa chini ya kiwango. Sasa awamu hii tuna mbunge pia elfu mbili na hii elfu mbili na sawa. Awamu hii tukapata mbunge mwingine ambao unatokana na Chama cha Mapinduzi, Kitila Mkumbo, jimbo la Ubungo. Katika mtaa Kibo tulitengewa shilingi milioni 10 katika mfuko wa jimbo kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha polisi. Lakini masikitiko makubwa, katika ripoti yake Mheshimiwa Kitila Mkumbo, hii hapa hii inaonyesha kwamba kituo cha polisi kilijengwa kwa shilingi milioni 10, lakini si kweli. Hichi kituo haikujengwa, kituo kilikarabatiwa shilingi milioni 10. Swali kujiuliza, milioni 10 hiyo kweli ukarabati? Sawa, lakini kata kuna diwani anatokana na Chama cha Mapinduzi. Sawa, lakini mheshimiwa akaridhika kwamba zile milioni 10 kweli ukarabati ukafanyika, lakini mimi kama mwananchi siridhiki. Sawa, hapo tofauti. Yule alikataa kwamba kilijengwa chini ya kiwango, japokuwa alikula, huku ameidhinisha kwamba sahihi, wakati si kweli. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, tuweni makini sana na Wagombea ambao si waaminifu. Tusikubali kupewa shilingi 20,000, 50,000 kwa ajili ya kuuza haki yako ya miaka 5 kwa shilingi 50,000. Hiyo hela kula, lakini usimchague kwa sababu kwanza hajakuletea maendeleo wewe. Sawa. Kwa hiyo hebu angalia hii ripoti. Hii ripoti inasema taarifa ya fedha miradi iliyotekelezwa kwa fedha za mfuko wa jimbo la Ubungo. Hii ripoti inasema jumla fedha shilingi milioni 213,951,292. Lakini ukipiga mahesabu yote ya fedha zote hivi unapata zaidi ya shilingi milioni 26. Kwa hiyo hapa kuna milioni 16 ambayo hewa ambayo haipo humu ndani. Na hii ofisi ya profesa hasiamini kweli, ofisi ya profesa kweli inaweza ikakosea mahesabu kweli? Au kuna kitu gani hapo ndani? Kwa hiyo sisi wananchi lazima tuwe makini sana na hawa watu. Hela ikija pokea kula, sababu sio njaa, ila usimchague kwa sababu kwanza atakuwa jeuri. Aliingia pale kwa ajili ya pesa, hakuingia kwa njia ya kula kawaida, aliingia pale kwa ajili ya pesa. Sasa hizi pesa hizi lazima arudishe, kwa sababu kwanza amenunua kula kwa njia ya pesa, lazima pesa yake arudishe. Sasa leo nimekuja kutoa tu elimu tu hiyo chache tu, lakini kwa upande wa Mheshimiwa Rais mchague, kwa sababu yeye ndiyo ameweza asilimia kubwa nchi hii kuijenga. Hebu chukua mfano tu, alikuwa makamu wa rais Magufuli, alikuwa rais marehemu. Miradi mingi Mheshimiwa Rais aliianzisha Magufuli, lakini mama amekuja kuendeleza hii miradi na imekamilika kwa asilimia 100 zote. Sawa? Hasa ni pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Mimi namuunga mkono sana sana sana, namuunga mkono sana, na pia hata wewe pia muunge mkono, sawa, ili nchi yetu ipige hatua. Na wale ambao wanabeza eti yo katiba ya CCM ilikiukwa, kwa hiyo inakupigiwa kura. Hapana, hii ni awamu yake ya pili. Awamu ya pili apigwi kura, anapitishwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hajakosea kumpitisha. Hao ambao wanasema hao ni wanafiki na wazandiki, tuwapuuze. Chama cha Mapinduzi hakikurupukagi, kiko makini na kinafanya sera zake kwa umakini. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwa leo. Nashukuru sana, muendelee kunifuatilia. Ni Juma Omari Sharifu, napatikana kwenye Facebook na Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Nashukuru sana.